Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, tukufu wa Kiislamu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hisani na mapenzi yake akaweza kutujalia sisi kuwa miongoni mwa Waislamu, na vile vile ametujalia sisi kuwa miongoni wa wenye kukaa katika vikao ambavyo wanaomzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala. Ama vikao kama hivi ni vikao vitukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vinang'ara kama vile mfano wa nyota unavyong'ara kwa wakazi wa ardhini. Na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala huwatuma malaika katika kutafuta vikao vinavyomtaja yeye, na vikifika vile vikao na vikifika wale malaika katika vikao ambavyo vinavyomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hujipanga safu mpaka kwa Allah, na Allah huwauliza, je, ni jambo gani lililowaleteni kwangu? Malaika wanasema, ama kwa hakika tumepita sehemu fulani tukakutana fulani na fulani wakiongelea habari zako. Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza, je, wanaongelea habari zangu ni jambo gani wanalolihofia kutoka kwangu? Malaika wanajibu, ama kwa hakika wanahofia adhabu zako na wanahofia moto wako.
Allah.
Allah anawauliza, je, moto wangu ameshapata kuuona? Malaika wanasema hawajauona, na laiti kama wangeuona basi wangezungumza habari zile hali ya kuwa machozi yanawatoka. Tumsalieni Mtume.
Allahumma salli ala sayyidina.
Lakini pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza wale malaika, je, wanataraji nini kutoka kwangu? Malaika wanasema wanataraji rehema zako, wanataraji pepo yako. Allah anawauliza, je, pepo yangu ameshapata kuiona? Malaika wanasema hawajapata kuiona, na laiti kama wangeiona basi wasingetamani kumaliza kikao kile. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha wale malaika akiwaambia, nendeni mkakaeni nao na wabashirieni ya kwamba wakimaliza kikao kile na mazungumzo yale kwamba nimewasamee madhambi yao na nimewabadilishia mabaya yao kuwa mema. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka za kikao hichi, sisi Allah subhanahu wa ta'ala atusamee madhambi yetu na atubadilishie mabaya yetu kuwa mema.
Amin.
Siku moja Saidna Umar radhiallahu anhu alikuwa akiwaambia maswahaba wenzie ya kwamba hakika mimi nimewazidini kwa thawabu. Maswahaba wakapata kushangaa kwa sababu wale ambao anaongea habari hizo manake amewakuta katika Uislamu. Lakini akaja akawaambia, je, hamkupata kusikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakisema kwamba baada ya kumalizika kikao Allah hubadilisha mabaya kuwa mema? Kwa hiyo mimi kwa mabaya niliyoyafanya hakuna kati yenu ambaye ameyafanya. Sasa Allah akibadilisha mabaya yangu manake nimewapita. Ndugu zangu wa Kiislamu, sisi manake haya yote hayawezi kuja isipokuwa tujue ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yeye ndio muumbaji. Allah ameumba viumbe vikubwa vikubwa na pia vile vile ameumba viumbe vidogo vidogo kabisa. Manake Allah baada ya kuumba mbingu na ardhi, kisha akaja akamuumba malaika Jibril alayhi salatu wassalam. Malaika Jibril alayhi salam alipomuumba Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba akiwa na takriban mbawa 600 na akisimama katika umbile la kimalaika katika dunia, manake miguu inafika mpaka katika ardhi ya saba na kichwa chake kinafika mpaka katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na alipomaliza kumuumba Jibril alayhi salam alimuuliza Allah, je, ya Allah, kwa namna ulivyoniumba, je, utakuja kuumba kiumbe kikubwa kizuri kama mimi? Allah akamwambia, kwa hakika sijaumba na sitaumba kiumbe kikubwa kizuri kama wewe. Basi Jibril alayhi salatu wasalam kwa kuambiwa maneno yale aliswali swalati sunnati shukra, na alipoiswali sunnati shukra aliswali kwa muda miaka 80,000 katika rakaa mbili. Maanake kila rakaa moja alisimama kisimamo cha miaka 40,000. Kwa hiyo mara mbili aliswali kwa miaka 80,000. Alipomaliza kuswali Allah akamwambia, ama kwa hakika hakuna kiumbe yoyote atakayeniabudu kwa muda mrefu kama wewe, lakini kuna kipenzi changu. Huyo kipenzi changu yeye na ummati wake wataniabudu kwa muda mchache sana, lakini ibada zao nitakuwa nimeziridhia na nimewaandalia pepo, na pepo yenyewe inaitwa Mahwa. Jibril akamwambia Mwenyezi Mungu kwa kumuomba, je, ninaweza kuitembelea hiyo pepo? Allah akamwambia, akamuuliza, je, unataka uitembelee kwa hivyo ulivyo au kwa uwezo wangu? Jibril akasema, ya Allah, nijalie niende kwa hivi nilivyo. Allah akamwambia itembelee. Wakati anaitembelea ile pepo alifunua mbawa mbili, afunua mbawa mbili, lakini Allah akamwambia usifunue mbawa mbili, bali funua mbawa zote 600, maana anza kuitembelea. Kwa hiyo alifunua mbawa 600 akaanza kuitembelea ile pepo. Kisha wakati anaitembelea, maanake ikafika mara mpaka amechoka, amechoka kabisa kabisa. Akamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, vipi nimeimaliza hii pepo? Allah akamwambia hujaimaliza tena, hata robo yake hujaifikia. Pale pale akaleta istighfari na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuimaliza ile pepo, na Allah akamjalia akaweza kuimaliza. Kwa hiyo hii pepo tumeandaliwa au Allah subhanahu wa ta'ala ameuandalia kwa ajili ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zangu tunatakiwa tujiulize katika nafsi zetu, manake kwanza kabisa tunatakiwa tumjue ni nani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe takriban 50,000. Katika kuumba viumbe 50,000 mwanadamu ndio kiumbe wa mwisho kumuumba. Lakini katika viumbe vyote alivyoviumba Allah aliumba kwa kauli, kwa kusema idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, anapotaka jambo uliambia kuwa linakuwa. Na viumbe vyote manake mbingu na ardhi, wanyama wote aliwaumba kwa kauli hiyo. Lakini mwanadamu peke yake Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajamuumba alikaa shura baina yeye na malaika zake. Na alipokaa yeye na malaika zake, kisha akaanza kuambia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo anapohadisiwa na Allah subhanahu wa ta'ala namna baba yetu Adam alipoumbwa. Allah alitaka ushauri kwa malaika zake kwa ajili ya kumuumba kiumbe Adam. Allah anasema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Mtume anahadithiwa na Allah kwa kusema, kumbuka ewe Muhammad, Mola wako alipowaambia malaika kwamba inni jailun, hakika mimi ninataka kuumba fil ardhi khalifan, katika ardhi kiongozi mtawala. Malaika wakasema qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, je, Allah unataka kuumba kiumbe ambaye atakayekuja kumwaga damu, atakayekuja kufanya ufisadi? Ina maana wa nahnu nusabbihu bihamdika, na sisi tunakusabi na kukutukuza. Ni kama vile unamuumba mwanadamu kwa lipi unalolitaka, kati sisi tunafanya hayo, tunakutukuza, tunakusabi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu kawaambia, qala inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninayajua yale msiyoyajua nyinyi. Kwa maana Allah angesikiliza au angekubali rai ya malaika, sisi tusingeumbwa. Salu ala nabi.